Mchungaji Mwashilindi. Na sasa waziri mkuu na zindua hapo, makofi tafadhali.
Akizindua kituo cha kuhudumia waathirika wa dawa za kulevya katika hospitali ya rufaa ya Mbeya, amesema ushiriki wa wananchi ni muhimu katika mapambano hayo kwa vile wanaofanya shughuli hizo wanaishi nao katika jamii.
Tulitoa wito kwa watu binafsi kuanzisha nyumba kama hii kwa ajili ya kuwasaidia hawa, kuwapa dawa ya kuwarejesha kwenye hali ya kawaida. Tunazo nyumba za watu binafsi tunaita sober house. Lakini mkakati wa serikali sasa, baada ya kuona kwamba ziko sober house hawafanyi kazi yao, badala yake wanafanya biashara, lakini wanawatesa vijana wetu kwa kuwa tu wanakuwa wasumbufu. Mwingine anachuruzika mate huku, mwingine anatokwa na mkojo tu. Sasa wanadhani kuwachapa viboko ndio tiba. Hapana. Hawa wanahitaji kuelimishwa na kurudishwa, na kwa kuwa wamedhamiria kurudi, sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba sasa tunawatunza vizuri.
Waziri Mkuu ameagiza hospitali zote za mikoa kujenga vituo vya kutolea huduma ya dawa kwa waathirika wa dawa za kulevya, yani methadone, kwani ni msaada mkubwa kwa vijana kupata tiba na ushauri nasaha.
Kwa serikali nayo tumeamua kujenga sober houses na tukahamasisha hospitali na kupitia wakuu wa mikoa, kila mmoja aweke mpango kazi kwenye mikoa wake waanzishe hospitali. Lakini tunatoa wito kila mkoa kupitia hospitali zetu za serikali tuanzishe nyumba kwa ajili ya kuwapokea vijana wetu ili tuwanusuru kwenye majanga makubwa ambayo ingeweza kuwapata kwa kutumia dawa hizi.
Kituo hicho kinatarajiwa kuhudumia watumiaji wa dawa za kulevya katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ikiwemo Iringa, Njombe, Ruvuma, Katavi, Rukwa, Songwe na Mbeya. Nikiripoti ni Asha Haji wa ZBC.